Nikifurahi daima mbele zake, nikiifurahia dunia inayokuliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Basi wanangu, nisikilizeni sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae. 34.
Malizia.
Ana heri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya mlango yangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa neno la Mungu linasema kwamba wakati Mungu hajaweka misingi ya ulimwengu, wakati Mungu alipoumba dunia, wakati Mungu alipoiwekea mipaka bahari, wakati Mungu alipoipanda miti, alipoweka mito, maji, anasema nalikuwepo. Haleluya. Na anasema na nilipokuwa pamoja na Mungu, anasema katika mstari wa 30, anasema ndipo nilipokuwa pamoja naye. Amen. Kwamba Yesu alikuwa pamoja na Mungu wakati Mungu alipoumba dunia. Amen. Yeye alikuwa pamoja naye. Anasema na nikawa kama stadi wa kazi. Haleluya. Ina maana kwamba stadi wa kazi maana yake kuna mtu ambaye alikuwa na design. Ana design mchoro, anaweka kwamba hapa tunaweka kitu fulani, hapa kitu fulani, hapa kitu fulani. Lakini yule stadi wa kazi ni yule ambaye anachukua yale mawazo ambayo yako kwenye ramani, alafu anayafanyia kazi, anayatendea kazi, anayaseti yale mambo ambayo yako kwenye maandishi, na yanakuwa vitu halisi. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuwa karibu na Mungu wakati Mungu alipoumba dunia. Amen. Alikuwa karibu na Mungu wakati Mungu alipokuwa na mipango ya kuumba dunia, alikuwa karibu. Na anasema nilifurahi kabisa dunia. Haleluya. Anasema nikafurahia dunia, dunia ambayo ilikaliwa na watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alimpenda mwanadamu hata kabla hajazaliwa, wakati anaumbwa tu mwanadamu, maana yeye kama stadi wa kazi alikuwa akimuumba mwanadamu huyu, na ufuraha yake na upendo wake ukawa kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu kabla ya kuzaliwa alikuwa yuko mbinguni. Amen. Amen. Maandiko yanaonyesha hivyo. Na pia Yesu alipokuwa kule, Biblia inatuambia alikuwa namna ya Mungu. Amen. Alikuwa sawa na Mungu, alikuwa yani hana tofauti na Mungu. Yani malaika na viumbe vyote mbinguni vilikuwa vinamwabudu Yesu. Amen. Vilikuwa vinamwabudu Yesu, vilikuwa vinamsujudia. Unajua malaika pamoja na shetani ambaye ni Lucifer hawakupata ridhaa ya kuabudiwa. Sijui umeelewa. Huyu shetani ambaye tunasema ni shetani alikuwa anaitwa Lucifer, na alikuwa ni malaika ambaye alikuwa amepewa jukumu la ibada, la kuabudu kule mbinguni. Kazi yake ilikuwa ni kuabudu, kazi yake ilikuwa ni kuendesha ibada. Alipokuwa akitembea, nyimbo na sifa na vinanda na vinubi vilikuwa vimesikika akimwabudu Mungu. Na alipokuwa akiongoza ibada kule mbinguni, mbingu ikajawa na utukufu wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini siku moja akawaza, akasema, yaani mimi kila siku mimi ndo naabudu tu, namwabudu Mungu, kwa nini sasa na mimi nisiabudiwe? Naona mimi nikiimbisha tu hapa watu wote roho inashuka, yani wote ndio wanasimama wanasisimka. Kwa nini sasa na mimi nisiimbiwe? Haleluya. Akaanza kuwaza, kwa nini nisiimbiwe na mimi? Kwa nini mimi nisiabudiwe?
Akasema sasa nitapandisha kiti changu juu yake aliye juu. Maana yake nini? Kwamba nitainuka nimzidi Mungu, alafu mimi niwe juu ya Mungu, alafu viumbe vyote na Mungu na nani wote waniabudu mimi. Ukisoma katika kitabu cha Isaya, tufungue pale Isaya ile sura ya 12, no, 14 mstari wa 12. Isaya 14.
Isaya 14 mstari wa 12. Jinsi alivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kusini, mpaka upande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, wataangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetutaudia? Watasema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa ufalme?
Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yalikuwa ni mawazo ya shetani ambaye alikuwa ni Lucifer. Amen. Anasema nitapandisha kiti changu juu yake aliye juu, yaani Mungu, kwamba nitakuwa zaidi ya Mungu ili mimi niabudiwe. Na baada ya kuanza hivyo, akadanganya na malaika wengine wakaanza kuona kwamba kumsapoti inawezekana. Biblia inasema baada ya shetani kudanganya hivyo, kukatokea vita kubwa duniani. Amen. Vikatokea vita vikubwa. Shetani na malaika zake wakaanza kupambana na malaika Mikaeli ambaye alikuwa akitii na kumtii Mungu. Haleluya. Wakaanza kupambana na kwa nguvu za Mungu yule Lucifer na malaika ambao walimuunga mkono kwamba awe juu ya Mungu wakatupwa chini. Amen. Amen. Mamlaka yake ikakoma, nafasi yake mbinguni ikaondolewa, akawa ametupwa chini duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani hana nafasi ya kutubu.
Amen.
Dhambi yake ni dhambi ya milele, hana nafasi. Laiti kama angekuwa anapata nafasi ya kutubu, angeshatubu muda mrefu na angeshaenda mbinguni kurudi kwenye nafasi yake, lakini mlango ule ulishafungwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sawa sawa na Adam. Adam alipokula ile tunda, alipofanya dhambi ya kula ile tunda, bahati nzuri hakula tunda la mti wa uzima, hakula. Angelila lile tunda, yaani angekuwa hana mwisho, anaishi milele, lakini anaishi katika dhambi. Na sisi tungekuwa tunazaliwa katika dhambi, hatufi, tunaishi milele. Lakini Mungu akasema bahati nzuri huyu hajala lile tunda, hajala mti wa uzima. Mungu akaweka walinzi malaika wenye panga za moto kuzunguka ule mti, kwamba Adamu asije akageuka akaja akachuma tunda moja, alafu akawa anaishi milele na dhambi yake, kwa sababu Mungu alikuwa anaandaa mpango wa kumwokoa na kurudisha Adamu katika mikono ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo baada ya vita hivi kutokea na shetani kutupwa, hakuna Ambaye alibaki ili aabudiwe, kwa sababu Mungu anataka aabudiwe peke yake. Haleluya.
Amen.
Mungu ndio kitu cha kwanza alichowaambia wana wa Israeli, sheria kubwa kabisa ndio Bwana Mungu ni Bwana Mungu wako ni Mungu mmoja tu. Mwabudu Bwana Mungu wako tu, usiwe na sanamu, usiwe na kitu chochote utakachochonga, wala mfano wa kitu chochote mbinguni, wala duniani, wala chini ardhini, wala kwenye maji. Usiabudu miungu mingine. Mungu peke yake ndiyo anayetaka kuabudiwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Malaika hawana sababu za kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu anaweza kuabudiwa na Yesu anapokea ibada zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu kabla ya kuzaliwa alikuwepo na alikuwa akitembea na kanisa jangwani. Alikuwa anatembea na kanisa jangwani. Alikuwa anatembea wakati watu walipokuwa wakilia pale kwamba Bwana tutengeneze njia tuvuke maji haya. Yesu alikuwepo. Aliwaongoza, alijidhihirisha kwa namna tofauti, lakini Yesu alikuwepo na lile kanisa jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18. Tuangalie jinsi Yesu alivyojidhihirisha kwa namna tofauti katika Agano la Kale. Mwanzo ile sura ya 18, soma mstari wa. Ningependa hii mstari wote usome, lakini kwa sababu ya muda tutasoma kwa kukatisha.
Mstari wa pili hadi wa ngapi?
Somo wa pili mpaka wa
Wamesimama mbele yake, naye alipoona alipiga mbio kuwalaki kutoka malangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, naomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako, na yule na yale
na yaletwe.
na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu.
Endelea tano.
Mstari wa 5, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmenijia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
20 mpaka 23.
20 nasema, Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayoyatenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu, wala hutawacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo, ukamuua mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50, mji nitawa.
Hawezi kukubali wewe umwite Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yohana alipotokewa na malaika, Mungu alipotaka kumfunulia Yohana mambo, yule malaika alipoenda, Yohana alipomwona akataka kumsujudia. Yule malaika akasema, usimsujudie, usimsujudie. Mimi ni mjoli wako, sipasi kusujudiwa. Kwa sababu anajua kwamba mimi sistahili kuabudiwa. Haleluya. Ila Yesu akiabudiwa anapokea, anakubali.
Kwa sababu ni kitu ambacho anakistahili na ndivyo alivyo. Haleluya. Hapa inatuonyesha watu hawa watatu walipokuwa wanapita kwa Ibrahim, wakala, wakambariki Ibrahim, alafu wakaondoka. Walipoondoka, yule bwana akamwambia, sasa nisimwambie Ibrahimu mambo ambayo naenda kuyafanya. Akamwambia, leo bwana tunaenda kuangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi ambazo wamezifanya. Mungu akamdhihirisha Yesu kwa Ibrahim, wakaanza kuongea naye kama mtu anavyoongea na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale malaika wawili ndio wakaondoka. Amen. Ukiendelea kusoma hapa, walioenda Sodoma na Gomora walikuwa ni malaika wawili waliowatoa Lutu pamoja na mke wake na watoto wake. Sasa huyu mgeni wa tatu aliendelea kuongea na Ibrahim. Baada ya hapo yeye akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alijidhihirisha kwenye Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie tena katika kipindi kingine cha taifa la Israeli katika kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya 5 mstari wa 13. Yoshua sura ya 5 mstari wa 13.
Biblia inasema, ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akainua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kukabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, Je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyu amri wa jeshi la Bwana akamwambia Joshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapa usimamapo ni patakatifu. Joshua akafanya hivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona kwamba Yoshua akamwona malaika. Alipomwona ameshika upanga wazi mkononi, akamkaribia, akamuuliza kwamba wewe uko maadui zetu au kwa upande wetu? Akasema hapana, mimi niko upande wa jeshi la Bwana. Amen. Yoshua, Biblia inasema akapomoka, akasujudu. Lakini aliposujudu yule mtu hakukataa, hakumuinua kusema usiniabudu, mimi ni mwanadamu, mimi nimetumwa tu, mimi ni mjumbe. Akapokea na akamwambia, hapa uliposimama ni patakatifu, vua viatu vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alijidhihirisha kwa Joshua. Amen. Kwa hiyo Yesu alijidhihirisha hata kabla hajazaliwa, alikuwepo katika kanisa la jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Tunaelewana? Alikuwa ni mfano wa Mungu. Unajua malaika, hata Danieli alipoona maono akamwona malaika anang'aa sana, akataka kumsujudia. Yule malaika akakataa, akamshika mkono akamwambia, hapana, usinisujudie, mimi ni mjoli wa Bwana, mimi sistahili kuabudiwa. Lakini huyu yeye akakubali kuabudiwa. Na maana kwamba Yesu alijidhihirisha wakati wa Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alikuwa sawa na Mungu, alijidhihirisha katika Agano la Kale ya kuwa yeye ni mwana wa Mungu, na alitembea na taifa la Israeli jangwani, alikuwa pamoja nao. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa na mwana wa nani? Wa Mungu. Alikuwa na utukufu, alikuwa anaabudiwa. Malaika wote akipita namna hii wanasimama kwanza, wanamwabudu. Ni Mwana wa Mungu anapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni hatua ya kwanza, kwamba Yesu jinsi alivyokuwa kabla hajazaliwa kule mbinguni. Haleluya. Alikuwa mtu mwenye utukufu mwingi, alikuwa, Biblia inasema alikuwa sawa na Mungu. Haleluya. Unapomwabudu Mungu, ukisema Yesu nakuabudu, ukisema Mungu nakuabudu, hakuna tofauti. Mungu akatai kwamba kwa nini unamwabudu Yesu, kwa nini usiniabudu mimi? Kwa sababu amependa mwanaye pia aabudiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, turudi pale katika hatua ya pili. Hatua ya kwanza tumeshaelewa kwamba Yesu alikuwa mbinguni mwenye utukufu mwingi, si ndio? Haya, turudi tena pale katika kitabu cha Wafilipi ile sura ya 2. Pale ndio msingi wa somo letu la leo, kuwa dunia ya Yesu. Sura mstari wa 7 na mstari wa 8. Wafilipi sura ya 2 wa 7 na wa 8.
Biblia inasema, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya pili. Sasa Yesu amezaliwa duniani, yuko duniani. Biblia inasema aliacha enzi. Amen. Aliacha utukufu, aka kule kuwa sawa na Mungu akaacha. Biblia inasema alivyoacha enzi akanyenyekea. Anasema alijifanya kuwa hana utukufu. Amen. Alijifanya hana utukufu, akazaliwa na mwanadamu, akaishi chini ya wanadamu. Utukufu ameacha. Unajua, laiti kama wanadamu wangemjua huyu Yesu ambaye tunamnyanyasa leo ni nani, wasingeweza kumnyanyasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasingeweza kumtendea. Lakini Biblia inasema aliacha. Aliacha enzi, aliacha utukufu, aliacha mamlaka aliyokuwa nayo, aliacha kila kitu ambacho alikuwa nacho mbinguni, akavua. Yeye alivua vyeo vyote, akavua mabwana yote, utukufu wote, alafu akaja hivi. Unajua hata rais leo akisema anataka kuja Ziba, anaweza akaja hapa akavaa tu kotikoti chafu chafu, viatu, yani akaongea tu tone la Kisukuma na nini, watu wakasema huyu sio Magufuli. Yaani acha utukufu tu, aje tu atembee kama kawaida, avae tu kama watu wa huko. Sema huyu sio rais, huyu sio bwana. Mbona anatembea peke yake? Mwangalie anatembea. Rais kweli huyu anakwenda naye. Ameacha utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anasema akajifanya, alijifanya, yaani yeye mwenyewe aliamua kuutoa utukufu wake, akavua ile vazi la utukufu akaweka pembeni, akajifanya kuwa hana utukufu, akajifanya kuwa ni mtumwa. Yaani akaishi katika mazingira ambayo hata wanadamu wengine wa kawaida hawakuwahi kuishi, ambayo watu wengine wanayakataa, lakini Yesu akaamua kuishi maisha namna hiyo. Na Biblia inasema alijinyenyekeza, akawa mtii mpaka akafa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Laiti Pilato angejua huyu ni nani, asingethubutu kumhukumu. Na kulikuwa na dalili nyingi sana ambazo zilikuwa zinadhihirisha kwamba jamani, huyu mtu sio wa kawaida, lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu na jinsi alivyojitoa yeye mwenyewe, akakubali kufa msalabani, akakubali kudharauliwa, akakubali kuteseka, akakubali kuonekana kwamba ni mtu duni asiyekuwa na sifa yoyote mbele za Mungu. Alikubali, na yeye mwenyewe alikubali kwa sababu aliacha utukufu. Haleluya, haleluya. Hatua ya ngapi? Ya Wapi? Duniani. Amen. Amen. Mpaka hapo tunaelewana?
Amina.
Hatua ya kwanza alikuwa wapi? Mbinguni. Alikuwa na nini? Kule mbinguni alikuwa na nini?
Na utukufu.
Na utukufu. Na alipokuja duniani, Biblia inasemaje? Aliacha nini?
Utukufu.
Akajifanya kama mtumwa, kama hana utukufu. Haleluya. Akaenda mpaka msalabani. Biblia inasema akawa mtii mpaka mauti ya msalaba, ambayo hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kuyapitia mauti hayo. Yesu akakubali kuyapitia mauti hayo. Amen. Hatua ya tatu, Yesu baada ya kufufuka. Amen. Yesu baada ya kufufuka. Naomba nifuatilie taratibu, hata kama hujielewi somo hili utalielewa baadaye. Hatua ya tatu, soma pale mstari wa 9.
Biblia inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Tupungiane mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 9 inaonyesha hatua ya tatu. Haleluya. Hapa duniani katika ile stage ya pili alikuwa ni kama mtumwa tu, hana kitu chochote. Baada ya kufa msalabani, baada ya kufufuka, Biblia inasema tena Mungu akamwadhimisha. Haleluya. Mungu akamwadhimisha, maana yake nini? Akamtukuza, akampa vipawa, akampa mamlaka, na Biblia inasema akampa jina kubwa, kila jina ambalo majina yote yanaweza kutajwa duniani, lakini alitaweza kupita jina la Yesu Kristo. Haleluya. Akamwadhimisha, akampa utukufu. Biblia inasema akampa utukufu kule mbinguni, akampa utukufu hapa duniani na kule kuzimu. Haleluya. Akamwadhimisha. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana katika hizi hatua tatu ambazo tumeziona hapa, ni hatua ambayo kila Mkristo anapaswa kuzipitia. Katika hatua hizi Yesu aliposema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Yesu. Yeye alikuwa ni namna ya Mungu, alikuwa ana utukufu, alikuwa hapunguki chochote, lakini Biblia inasema yeye mwenyewe aliamua kuacha. Alipoacha akawa namna ya mtumwa. Haleluya. Wangapi wako tayari kuacha utukufu wao leo? Wangapi wapo kuacha sifa zao leo? Wangapi wapo kuacha mambo ambayo yanawainua? Wangapi wapo kuacha mambo ambayo Mungu amewapa, alafu aseme niko tayari kuacha elimu nilionayo, niko tayari kuacha utajiri nilionao, niko tayari kuacha maisha nilionayo, ninaacha yale mazuri niliyokuwa nayo, alafu nijinyenyekeze, nijinyenyekeze, nijinyenyekeze. Yaani niwe mtumwa kabisa, sina kitu, sina kitu. Leo nitajitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana hapa. Ni baba mwenye familia, nina nyumba yangu, nina mke na watoto, lakini nasema nitajitoa kwa ajili ya kufanya usafi hapa. Nitafagia tu hiyo usiku, hiyo mchana, bonge baada ya wageni kutoka, mimi nitafagia, kazi yangu nitakufagia, nitadeki hapa. Ni baba mzima, anaacha baba wake, anaacha fahari yake, anaacha utu wake, anasema niko tayari kuacha hivi. Niko tayari kuacha fahari yangu, niko tayari kuacha kile ambacho ninajivunia, alafu nionekane tu kama mtumwa, nionekane tu kama mtu wa kawaida, nionekane kama sifai. Ninaacha kwa Hatuko tayari kuacha utu wetu, hatuko tayari kuacha kabila zetu, hatuko tayari kuacha mambo ambayo yanatufanya vile tulivyo. Hatuko tayari kuacha. Wakati mwingine unasema mimi, mtu kama mimi nifanye kitu fulani, haiwezekani. Fulani afanye hivi, mimi siwezi kufanya. Lakini Yesu alifundisha unyenyekevu. Haleluya. Unyenyekevu. Unyenyekevu sio kupoteza. Haleluya. Mtu unapokubali kunyenyekea, haupotezi jambo lolote. Japokuwa utaonekana kwamba umekwisha, huna tena thamani, wewe huna thamani tena, watu watakudharau, lakini unaamua kunyenyekea, unaacha yale ambayo ungepaswa ungeshikilia, lakini unayaacha. Unasema mimi ninaamua kunyenyekea, naacha enzi yangu, naacha utukufu wangu, ninajishughulisha na mambo madogo madogo katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Unyenyekevu. Yesu ametufundisha kunyenyekea, na kanisa linapaswa kujifunza unyenyekevu kwa Yesu Kristo. Unajua, wakati mmoja Yesu alipoingia kwenye nyumba fulani ya mtu mmoja kwenda kula Pasaka, kawaida ya Wayahudi, desturi ya Wayahudi, yani si walikuwa wana watumwa. Sasa kulikuwa na mmoja ambaye labda ni mnyonge mnyonge sana, yani dhaifu dhaifu sana, yani hana thamani pale kwenye ile nyumba. Sasa yule mtumwa kazi yake ilikuwa ni kukaa tu pale nyumbani. Wewe afanye kazi hii, anaenda. Wewe fanya vitu vidogo vidogo. Wageni wakija, yeye ndo anaenda anawaosha miguu. Anachukua maji, beseni la maji anaweka, anachukua na kitambaa. Wale wageni wanakuja wanakaa, anaweka miguu yao, anawaosha, anawafuta na taulo, anawafuta, wanaingia ndani. Yeye ndio kazi yake. Hana thamani, na ilikuwa ni kazi ambayo imedharaulika. Hata watumwa wengine walikuwa wanaona kwamba hii haifai. Na Yesu siku moja akaingia na wanafunzi wake kwenye ile nyumba. Wameingia, Yesu kaingia, wanafunzi wote akawa anaangalia nani atajitoa leo kuosha wengine miguu. Watu wakapita, kina Petro, mimi haiwezekani. Beseni liko pale. Maana mwenye nyumba alijua taratibu zetu, mtu anapoingia ndani lazima anawe miguu. Sasa leo watanawishana wenyewe. Akaweka beseni, akaweka na maji, akaweka na taulo pale mlangoni. Wanafunzi wanakuja, kila mtu akiangalia, mimi na huduma kubwa namna hii, mimi siwezi. Bana, tunajidanganya. Tunapoamua kujishusha, tunajishusha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunanyenyekea kwa Mungu na Mungu atatuinua. Haleluya. Mungu atakuinua katika huduma yako, atakuinua katika karama ulionayo, atakuinua mahali popote, atakuinua. Mfano mzuri, Daudi. Daudi alikuwa mtu ambaye amedharauliwa. Hata katika familia yake alikuwa amewekwa kando. Unajua Daudi alikuwa amezaliwa katika nje ya ndoa. Baba yake Yese alizaa na mke mwingine kule wa pembeni, lakini akakubali kusema huyu mtoto atamtunza, akamleta nyumbani. Wale kaka zake wakawa wanamhesabu huyu sio wa kwetu, wakawa wanamkanyaga, wana huyu sio wa kwetu, huyu mtoto amezaliwa nje ya ndoa, kazi yake itakuwa kuchunga kondoo. Lakini alipokuwa anatekwa na ndugu zake, yeye alimtumaini Mungu, akawa anapiga zeze, anaimba, yuko kule machungani, anamwimbia Bwana, anamtukuza Bwana. Siku moja Mungu akamwambia Samueli, nimeona mtu wangu kule porini kule, nenda kwa Jese, kuna mfalme yuko pale, kampake mafuta. Jese alipoenda akakuta wale majitu makubwa, watoto wa Jese, mapanga na kitu. Samueli akasema, huyu anastahili kwa mfalme, anafaa. Akajiandaa kumimina mafuta yake. Mungu, hapana, hapana, sio huyu. Akapita na mwingine, Mungu akakataa mpaka wakaisha. Akaona hivi Mungu alisema na mimi Au mawazo yangu. Akamwambia yes, hivi wewe una mtoto mwingine? Asema yupo kule machungani anachunga kondoo. Sema kamwite, kamwite, kamwite. Wakaenda wakamwita. Wakati anakuja amevaa nguo tu za kichungaji, kavaa ngozi, ananuka harufu ya kondoo, sijui ya mbuzi, maana yeye ndio ilikuwa kazi yake hiyo mchana kutwa. Anakuja, alipokuwa anakuja, Mungu akamwambia inuka, umpake mafuta, huyo ndiye mfalme. Haleluya, haleluya. Akainuka Samueli akamiminia katoto haka Daudi ambaye wazazi wake ndugu zake walikuwa wakimdharau, akampaka mafuta mbele yao kwamba huyu ndiye mfalme ambaye Bwana amemchagua. Haleluya. Alipochaguliwa na Bwana hakujiinua kusema sasa mimi ni mfalme, mtanikoma sasa, nyinyi kina Shama, nyinyi kina Eliabu, si ndio mlikuwa mnanitesa, mnanitukana kila siku, mtanikoma sasa. Akarudi wapi? Machungani, akaenda kuchunga tena. Haleluya. Akaenda kuchunga kama kawaida, ana mafuta ya upako wa kifalme ndani yake, lakini akarudi kazi zake ya kuchunga, hakukataa. Akiwa na upako wake anachunga, anatenda mambo makuu. Akaja simba, Roho Mtakatifu yuko ndani yake, akamuua simba. Akaja dubu, akamuua dubu. Hata katika vita vya Wafilisti na Waisraeli, alipomwona yule Goliati akasema huyu atakuwa kama mmoja wao. Haleluya. Akaenda akapambana na Goliati akamuua. Roho ya kifalme ilikuwa ndani yake, lakini hata siku moja hakuinua mdomo juu ya kaka zake waliokuwa wanamtenga. Akaishi maisha ya kunyenyekea. Sauli alipoona, oh, huyu ana upako kuliko mimi, huyu ana nguvu kuliko mimi, huyu amemuua Goliati, na wamama wanaimba ameua 10,000, mimi nimeua 1,000. Akasema hapana. Akaandaa mpango wa kumuua Daudi. Akakimbia. Haleluya. Akajificha, akasema hata siku moja simuui mfalme, wala sipambane naye, wala simpige. Kuna wakati wakaenda jeshi la Sauli wamtafute Daudi porini. Walipoingia porini kwenye pango, kumbe kwenye pango Daudi na askari wake nao wamo humo humo. Wakaingia ndani zaidi ya lile pango. Sauli akasema, bwana nasikia haja, ngoja nikajisaidie bwana. Akaingia mle ndani ndani ya pango, akachuchumaa, anachuchumaa, anajisaidia. Kumbe pale anapojisaidia maaskari wale, Daudi amelala pale, anamwangalia, lakini yeye hamuoni. Akakata kipande cha vazi lake ya kifalme. Lakini baada ya kukata, moyo wake ulimuuma sana, aliumia, dhamiri ilimhukumu, kwa nini umefanya jambo hili? Na hapo hapo kulikuwa na watu wengine wanasema, sasa huu ndio ule wakati ambao Mungu alikwambia muue Sauli, atamkabidhi mikononi mwako, ndio huu wakati, hebu tumpige afe hapo hapa. Daudi akawazuia, akasema huyu ni mpako mafuta. Moyo wa Daudi wa kunyenyekea ulimpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimpendeza Mungu. Na hata mpaka leo, yani mimi huwa naposoma Biblia huwa nashangaa sana. Daudi, wafalme wale walipozaliwa, walipoanza kutawala, Mungu akamwambia hivi, yani wewe umetawala lakini hujatawala kama Daudi baba yako. Yaani Daudi akawa ndio tuseme nini? Modo. Daudi akawa modo kwamba unapotaka kutawala unatawala kama Daudi baba yako, hapo ndio ufalme wako utakuwa na nguvu. Akaja mfalme mwingine anasema, yaani hujafanya vizuri kama baba yako Daudi. Daudi ametawala vizuri, Daudi ameenda mbele zangu kwa uaminifu. Ni kwa sababu gani? Daudi alikuwa amenyenyekea mbele za Bwana, alikuwa na moyo wa kunyenyekea. Hata alipokuwa mfalme, kuna wakati walipokuwa mfalme na sanduku la Bwana linarejeshwa katika mji wa Yerusalemu, alicheza, alirukaruka, alifurahi kama vile mtu, yani mtu wa kawaida tu. Mpaka mke wake akasema, yani wewe Wewe umekuwa mfalme lakini umecheza kama wapagani, kama mtu ambaye hana akili kabisa, kama wale waovu mitaani. Akamwambia, mimi nilikuwa namchezea Mungu, namjua Mungu alikonitoa. Mimi nilikuwa nachunga kondoo, lakini Mungu amenipa ufalme mpaka sasa hivi, yani taifa hili lote, Waisraeli wote kwa neno langu wanaenda, kila neno nitakosema watafuata. Kwa nini nisimchezee Bwana? Akatembea kwa unyenyekevu na Mungu akaendelea kusimamisha ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunyenyekee ndugu zangu, tunyenyekee. Ukiona moyo wako unataka kuinuka, mwambie Mungu, nipe moyo wa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatuinua, atatupa neema. Katika Yakobo, some ile Yakobo 4, Yakobo ile sura ya 4 mstari wa 7, tunaenda kumaliza pale.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema, basi tiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Samani, anza mstari wa 5.
Watano. Biblia inasema, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Hapo hapo. Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Hilo ndio neno langu la mwisho ambalo ningependa ulishike, kwamba ujue kwamba Mungu huwapinga wajikuzao, wale wanaojikweza, lakini anawapa wanyenyekevu neema. Haleluya! Anawapa neema wanaokubali kunyenyekea. Naomba tusimame tupate kumshukuru Bwana, alafu nimkaribishe mchungaji aweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao umetupa wa kujifunza maneno yako. Ninajua kwamba sisi wanadamu asili yetu inatokana na kiburi, lakini Mungu tunaomba, tumekuja kwako utufanye mioyo yetu kunyenyekea. Mungu, ninaomba kila mmoja wetu ukampe moyo wa unyenyekevu, ukampe moyo wa kunyenyekea Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Maana tutakaponyenyekea ndipo Bwana utatuinua na Bwana utatufanya kuinuka juu kama vile Yesu alivyoinuliwa juu. Nasi Bwana tupe moyo wa kunyenyekea. Nakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Yeah. Hebu tumshangilie Bwana kwa mara nyingine. Shangilia Bwana, piga kelele mbele za Bwana. Hakika Mungu ametulisha, Mungu ametunywesha, Mungu ametushibisha mema yake. Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe sana. Basi niombe tukae, niombe tukae. Na imani kama ulikuwa macho hujasinzia tangu mwanzo mtumishi wa Mungu alivyosimama mpaka hitimisho, umepata kitu cha kukusaidia, kitakachokusaidia katika maisha yako, kitakachokusaidia katika utumishi wako, kitakachokusaidia hata katika safari ulio nao ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ili uweze kufika huko unakotazamia kufika, lazima uwe mnyenyekevu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Shika sana neno unyenyekevu. Neno unyenyekevu Litakufikisha mahali ambapo Mungu amekusudia kwamba ufike. Lakini kama utashindwa kushika neno unyenyekevu, Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Jamani, semina ni nzuri. Wangapi ambao mmebarikiwa? Kama mmebarikiwa, hebu mshangilie Bwana. Amina. Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa, tumebarikiwa, tumebarikiwa. Na kama umebarikiwa, hebu yashike maneno haya, na si kuyashika tu, yashike uyafanyie kazi. Inawezekana neno la Mungu haliji bure, linakuja kwa kusudi maalum, na kusudi la neno la Mungu ni kuokoa, ni kuponya. Inawezekana kuna asili ya kakiburi kalikuwa kameanza kuingia ndani ya moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua Mungu anakupenda. Mungu anatupenda. Mungu anajua kila moyo wa kila mwanadamu. Mungu anajua moyo wa kila mwanadamu. Mungu anajua moyo wangu, Mungu anajua moyo wako, Mungu anajua moyo wa kila mwanadamu. Maandiko yanasema ni nani awezaye kuchunguza moyo? Ni Mungu mwenyewe. Kwa inawezekana kuna asili ya kiburi, asili ya kiburi ilikuwa imeanza kuingia ndani ya moyo wako kutokana na huduma ulio nayo, kutokana na hali ulio nayo, au kutokana na muonekano ulio nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu amekuona kwa sababu ni Mungu wa rehema. Rekebika, rekebika kabla hujaharibikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Rekebika, rekebisha, rekebisha kabla hujaharibikiwa. Chanzo cha mwanadamu kuharibikiwa ni kiburi. Bwana Yesu atusaidie sana. Chanzo cha mwanadamu yeyote yule kuharibikiwa ni kiburi, na kiburi asili yake ni shetani, maana kiburi kiliibuka ndani ya shetani. Matokeo yake akawa amepoteza haki zake zote, kama mtumishi wa Mungu alivyozungumza, akapoteza ufalme wa mbinguni ambao alikuwa ni raia wa mbinguni, akapoteza na wala hatarudi tena. Na anajua kilichosababisha apoteze ni kiburi, na ndicho anachokiingiza ndani ya wanadamu ili kwamba mwanadamu aharibikiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Na imani, neno limekuja kwa wakati mwafaka, neno limekuja kwa wakati wake, kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kuokoa. Kubali neno likubadilishe ili kwamba uweze kufanikiwa katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tusimame tumshukuru Mungu kwa njia ya neno, na tuomba Roho Mtakatifu alithibitishe neno hili ndani ya moyo wako, ili neno hili liweze kuzaa matunda, liue asili ya kiburi kilichopo ndani ya moyo wako. Neno liibue unyenyekevu, ili kwamba uweze kufanikiwa katika maisha yako. Karibu wimbo wa kuabudu, na kisha tutamshukuru Mungu sisi sote kwa ajili ya neno hili zuri. Waimbaji, karibu tusogee maiki tuimbe wimbo wa kuabudu, na kisha sisi sote kila mmoja apaze sauti yake kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili, maana neno hili limekuja ni kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutuponya na kutuweka katika viwango vizuri vinavyokubalika mbele za Bwana.
Haleluya. Inua mikono alama ya kusalenda.
Ya, asante Yesu.
Tumesikia yaliyonenwa, yeye aliyenena amenawa.
Asante Baba. Yes.
Hatutakuwa tena wakati wa kusema mbele za Bwana tukusikie.
Yeah.
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, moyo wangu, moyo
Asante Yesu. Tuko mbele za uso wako e Bwana majeshi, tuko mbele zako e Mfalme wa falme, tuko mbele zako e Baba Mungu unayestahili kusifiwa. Wewe ndiwe Mungu unayestahili kuinuliwa, wewe ndiwe Mungu unayestahili kuabudiwa. Amina, amina. Tunalibariki jina lako e Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuheshimu. Baba, tunakuinua. Baba, tunanyenyekea mbele zako. Baba, tunasujudu mbele zako e Mfalme wa falme, maana wewe ndiwe Mungu unayestahili kusujudiwa. Wewe ndiwe Mungu unayestahili kuinuliwa. Wewe ndiwe Mungu unayestahili kuabudiwa na mataifa yote kote ulimwenguni. Baba, sana wakati huu watoto wako tunaungana na watakatifu wote kote ulimwenguni ambao sana wakati kama huu wako mbele za uso wako Jehova, wakiliinua jina lako, wakilitukuza jina lako, wakilihimidi jina lako kupitia matendo yako makuu. Pokea sifa ya Baba, pokea heshima ya Mfalme wa Falme, pokea mamlaka ya Bwana wa jeshi, maana utukufu, heshima, mamlaka ni vyako milele na milele na milele, sio na mwisho. Baba yetu, umetulisha, umetunywesha, umetushibisha neema yako ya Bwana kupitia Roho yako Mtakatifu, kupitia mtumishi wako Jehova. Hakika ya Baba tumepokea ujumbe mzuri,
Ee Baba, ninakuinua. Ee Baba, ninakubariki. Ee Baba, nainua mikono yangu ya shukurani, nikirudisha sifa mbele zako, nikirudisha utukufu mbele zako kupitia matendo yako makuu yanayoendelea kutendeka ndani ya mikutano ya Krismasi, Mfalme wa Falme, maana unatupenda, maana unatuwazia mema, unatuwazia mafanikio, unatuwazia uzima wa sasa na ule ujao ambao ni wa milele na milele usio na mwisho. Libarikiwe jina lako. Asante Baba kwa kumesikia, asante Baba kwa kumetenda. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea mamlaka, maana wewe Mungu unastahili yote hayo. Libarikiwe jina lako na itukuze jina lako, na yote Baba tunaomba tukishukuru ni kupitia jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu wote.